Zanzibar. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema kukua kwa utalii isiwe kisingizio cha kupotea amana muhimu ya urithi wa Mji Mkongwe, na kinachopaswa kufanyika ni kuuenzi na kuurithishwa katika vizazi vijavyo. Tupate taarifa zaidi. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya urithi duniani, amesema Zanzibar inahitaji kuwa na urithi wa utamaduni na utalii endelevu utakaoifanya urithi wa aina zote kubakia kwa muda wote ili kuwavutia wageni wanaokuja nchini na kuzingatia mila na historia ya nchi. Balozi Seif amesisitiza kuwa nchi ni lazima ijipange kuhakikisha inakuwa na utalii endelevu ili azma ya kulinda urithi uliopo kwa kuongeza pato la taifa, na kuzitaka taasisi binafsi, mashirika yasiyo ya serikali na wadau wa maendeleo kuunga mkono juhudi za uhifadhi wa Mji Mkongwe.
Urithi wa ulimwengu ni amana muhimu inayopaswa kuenziwa na kurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi chingine. Kukua kwa utalii isiwe kisingizio cha kupoteza amana hii adhimu tuliorithi. Ana kauli mbiu ya mwaka huu inasema urithi wa utamaduni na utalii endelevu. Utalii endelevu ni chachu ambayo itafanya urithi wa aina zote ubakie na kurithiwa na vizazi vijavyo.
Mkurugenzi wa mamlaka ya uhifadhi wa Mji Mkongwe Isa Makarani amesema mamlaka imejikita katika kudhibiti wingi wa hoteli katika mji huo ili kuwa na utalii endelevu na hoteli zenye viwango vya juu vyenye kuvutia wageni.
Mji Mkongwe wa Zanzibar tangu ulipoanzishwa ulikuwa na hoteli mbili tu za serikali, lakini hivi sasa zipo hoteli zilizokaribia wastani wa zaidi ya 60. Mbali wingi wa maombi yaliyokuwa yamekataliwa.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Uhifadhi wa Mji Mkongwe Mohamed Balo amesema uhifadhi wa mji huo bado unakabiliwa na changamoto zikiwemo za uelewa mdogo wa wananchi juu ya umuhimu wa mji huo, uchakavu wa majengo na uhaba wa nyenzo za kufanyia ukarabati.
Jumuiya kwa kushirikiana na mamlaka ya Mji Mkongwe tumeweza kupanda miti katika maeneo mbalimbali ya mji wa nchi ya Zanzibar ikiwemo Forodhani na Kizingo. Lengo ni kuhifadhi na kutunza mazingira.
Siku ya Urithi wa Dunia huadhimishwa kila ifikapo tarehe 18 Aprili ya kila mwaka, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni urithi wa utamaduni na utalii endelevu, ambapo wadau awali waliandamana kuuzunguka Mji Mkongwe. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.